Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Anna Makinda amesema sensa mwaka huu itatumika kidigitali tofauti na mfumo wa analogia uliotumika miaka iliyopita. Mfumo huo umetajwa kuwa na ufanisi mkubwa kwenye kupata taarifa za uhakika kwa maendeleo ya taifa. Kauli hiyo ameitoa wakati wa mkutano wa viongozi wa dini wa maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Kwa hiyo sensa ni kitu ambacho kinaweka serikali ule ubora wa kufanya kazi zake. Lakini na sensa ya mwaka huu yenyewe ni tofauti kabisa kabisa, ni tofauti. Ndio maana nasema tunakadiria milioni 61, 64 kutokana na uzazi tuliopata mwaka 2012. Tulikuwa tunaongezeka kwa 2.9. Lakini sensa hii tunakwenda kwa dijitali, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari wale waliotenga maeneo, makarani waliotutengea maeneo, tunajua kabisa hapa kitongoji hiki kina nyumba ngapi, kina hali gani, kina kitu gani. Na kama alivyoeleza huko, hakuna namna karani ataruka nyumba, tutamwona toka Dodoma. Yule karuka nyumba, tutamwona kabisa. Kwa hiyo na halafu tumechukua picha za satellite, kila nyumba inaonekana, maana tunahesabu na majengo pia. Lengo la kuhesabu majengo ni kujaribu kuona sisi tumeingia uchumi wa kati. Hii hesabu tumeambiwa na Umoja nini, Benki ya Dunia na Wizara ya Fedha na Mipango. Sasa mheshimiwa wetu hapati amani kwamba uchumi wa kati unakuwa kwenye vitabu. Uchumi wa kati huu lazima ushuke mpaka kwa mtu wa chini. Huyu mtu wa chini siri yake anaishi nyumba za namna gani? Siri yake mtu ukimwangalia kwa sura yake, huyu anakaa wapi? Ile nyumba yake inatafsiri yeye maendeleo yake.
Zoezi hilo linatajwa kuwa na manufaa makubwa na hivyo jamii imetakwa kujitokeza kama anavyobainisha mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima.
Ni muhimu mno mno mno, haswa kwenye kupanga planning na mgao wa rasilimali, na sio kwenye sekta moja, ile kwenye sekta ya afya, kwenye ujenzi wa miundombinu. Kila jambo unalofanya unasema okay, mgao wa Tanzania wa raia wake hawa wamekaa huku, hawa wako huku, hapo kuna watu wangapi, tunapeleka hiki, kuna watu wana, yani everything you do unaangalia kitu tunaita demographic.
Nao baadhi ya viongozi wa dini wamesema watatumia majukwaa yao kuhamasisha jamii dhidi ya zoezi hilo muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Nachotaka kusema ni kwamba sisi tuko tayari kwenda kuhamasisha. Mimi kama kiongozi wa jimbo hili ninahitaji wachungaji wengi, kawahamasisha wachungaji wangu kwenye jimbo hili, kila mtu kule kanisani kwake akaweze kunena kwa nguvu. Kama tuna uwezo wa kufanya sensa ya makanisa kwamba tujue waumini wetu ni wangapi, wenye uwezo wa kutoa zaka wangapi, wajane ni wangapi, ili kanisa liwe na uchumi mzuri, basi tunataka taifa letu itoke kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani.
Sensa hii ni sensa bora zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa tukizingatie ni kwamba sio hesabu ya watu tu, hesabu ya watu itakayokuwa sahihi. Tunatafuta usahihi wa hiyo hesabu. Kwa hiyo tujipange katika hesabu ya watu na makazi, lakini kwa usahihi ndio kitu bora zaidi. Vinginevyo tutakuwa tumejidhulumu, kwa sababu tunatoa hesabu kwamba Mheshimiwa Rais akaagize chakula cha watu 15, kumbe watu wetu ni 30. Tumejidhulumu wenyewe.
Sensa ya watu na makazi inatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu, ambapo itakuwa ni awamu ya sita toka ilipofanyika sensa ya kwanza ya watu na makazi mwaka 1967. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.